Miaka nenda miaka rudi, miaka dahari miaka kamari. Yani ukiamka asubuhi kakutupia jini la kushoto, ukienda ukipata kazi kakutupia, ukisoma shule kakupiga, ukiwa unaendesha hata gari mwenyewe. Sasa unakwenda kazini, unakwenda mikoani, umepigwa kitu, umeingia mwenyewe kwenye lori, roho imekatika.
Sharifu Damba, Sharifu Damba, kijana wa karama, roho safi tamu kama asali.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alwaliyi alkhaliq, alwaliyi alkhaliq alladhi kanzu ma jaa bihi an-natiq. Thumma as-salatu was-salam ala rasulillahi Muhammadin wa ala abdihi ajma'in. Thumma al-murtada المجتبى سيد الأنبياء أبا البشر سيد الأنبياء والمرسلين. Amma baada kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia kila la kheri kiongozi wetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ayuha al-ikhwatu al-a'izza, enyi wapenda amani katika ulimwengu ambao mnatufuatilia chaneli yetu ya New Nuru Cinema, tumerudi katika mada zetu za aina mbalimbali za kuelimisha watu jinsi gani ya kujitatua matatizo yao ya kijini, matatizo yao ya kihasadi, shetani na mambo mengine, kutumia Qur'ani na dua mbalimbali ambazo zimethibiti kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alyaumi natakallam an awliya min janasil qahin wasaharatun. Leo tutazungumza mabwana wakubwa hawa wachawi, janasul kahin, hawa washirikina wasair, wachawi ambao wametoka katika mila ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakenda katika mila nyingine, jinsi wanavyofanya vituko katika maisha yako na jinsi wanavyokutesa katika maisha yako, jinsi wanavyoyatenda mambo katika maisha yako, ikawa sasa wewe huna katika maisha ulichofanikiwa baada ya kukupata manake haya madhara ambayo wameandaa hawa janasul kahin wa sihri, hawa kikundi cha watu waovu ambao wamekusanyika kwa ajili ya uchawi. Leo nazungumza vituko vya wachawi au vituko vya washirikina hawa, na jinsi gani vituko hivi utaweza kuvikiuka, utaweza kuvishinda, utaweza kuondokana navyo vituko hivi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lazima mtu kwamba ifahamike al-ibadatu llahi tabaraka wa ta'ala katika swala moja ambalo Mwenyezi Mungu ametuambia ni kumwabudu Allah min jamii ma jaa bihi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hili ameamrisha Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akalileta ili kwamba binadamu wote tufanye ibada. Falaisa bimu'minin, hakuna sheria kwa Muislamu. Namzungumzia bimu'min maana yule mtu ambaye ametamka ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, awe shangazi yako, awe mama yako mdogo, awe sijui wewe mwenyewe, awe baba yako, awe mtu wa mbali mbali. Antaabada arruhbani, sawa, kuabudu vitu visivyokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Antaabada arruhbani wa min ghairi Allah, kuabudu kiumbe kisichokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walakinnahum, lakini hawa watu wabaya au hawa wachawi, fi ibadatihim, katika ibada zao, yaabuduna min dunillah, jambo la kwanza wanamwabudu asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hebu tukwame hapa kidogo. Kwa nini nimesema kwamba imani ya kweli ni kuabudu Mungu na imani ya mchawi ni kuabudu asiyekuwa Allah? Ili uingie kwenye uchawi, ili wewe uwe mchawi, ili wewe uweze kuruka usiku au mchana, ili wewe uende hospitali mbalimbali ukienda kumfanyia vituko mgonjwa, lazima usimuabudu Mungu Na uabudu kiumbe kinachoitwa Lucifer. Nikisema Lucifer ni yule mkuu wa wachawi Rusufile. Maanake yule kule Giningi, katika chama cha uchawi kule Giningi wanapokusanyika wale wachawi, kuna mkuu wa Giningi ambaye mkuu yule anaitwa Lucifer, kaitwa Lucifer jina la kizungu, lakini wengine wakamwita Rusufile, lakini sisi wataalamu wa tiba tunaita Sayyidi. Yule ni bwana hadimu sihri, bwana wa watumishi wa wachawi. Yani wewe jambo la kwanza unatakiwa ukiwa mchawi, kituko chako cha kwanza ni usimwabudu Allah. Kituko cha pili kinafuatia, nitavitaja vituko vya ambavyo binadamu anapitia mambo haya, ndio maana anakuwa hana imani kutoa watu kafara kwake yeye anaona kitu cha kawaida, kwa sababu jambo la kwanza imani ya Mwenyezi Mungu tayari imeshamtoka. Jambo la pili anaabudu asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaivo walibadu minal mushrikina, anaabudu vitu vya kishirikina. Kwa mfano, wanaweza kukutana usiku wachawi katika kituko kibaya zaidi. Mzee una miaka 60, mzee ana miaka 70 labda, au mtoto. Maanake tukisema uchawi si lazima awe mzee, hata kijana anaweza kumuasi Mwenyezi Mungu akaingia uchawini. Lakini wakifika uchawini kule usiku wanatakiwa wasujudu, sawa, wamsujudie yule aliyeteuliwa, hata kama ana miaka 10, miaka 20, sawa, kaingia katika ile ngoma wamsujudie. Halafu wanasujudia vitu, wanasujudia mibuyu, wanasujudia majini, wanasujudia tunaita zile kawakib, wanasujudia nyota, wanasujudia vitu ambavyo vimetengenezwa pale katika ile kambi yao au katika kile chama chao au katika kile mambo yao ambayo mambo yale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyalani. Lakini vile vile kama hivyo minashiki vitu vya kishirikina, sawa, watarki na wanaacha hukamai, zile hukumu za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yani mtu ukiwa mchawi basi unatakiwa we ni marufuku kufanya amri zote zinazoendana na Allah. We kuswali ni marufuku, wewe kumsaidia mtu ni marufuku, wewe kwenda sijui mtu kafariki ni marufuku. Hata kama wanapokuja katika misiba yetu hii na hata misikitini, wengine wanaswalisha wachawi, wapo wachawi ambao wanaingia msikitini, lakini ili idhaharul batil, ile batili yake kuificha isionekane kwamba huyu mtu usiku nyau nyau nyau. Kwa hiyo utamwona huyu mtu anaswalisha, utamuamini, lakini wallahi alazim sio wote. Kuna wengine anaweza akaswalisha na anaweza akawa na siri katika mwili wake, na mwingine anaweza kuwa kanisani anafanya uchungaji wake, lakini kawa na siri katika mwili wake zimejificha. Usiku anaingia katika chama chao, anakwenda kushirikiana na watu, sawa, kwenda kuimba vile annashidhu as-sihriya, mashairi yale ajabu ambayo wanayoimba, wanakuwa na ngoma zao, wanakuwa na mapambio yao kule, yale ya kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hukamai, zile hukumu za Allah udhiache. Lakini vile vile fa huwa kafirin adu Allah, mchawi yoyote ni kafiri, lakini ni adui wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani ndio maana ule uadui wake sasa anakufanyia wewe, unateseka, kumbe unapambana na kiumbe ambaye tayari hana tena imani ya Mungu, kashamuasi Mungu, kashakuwa ni mtu ambaye ni mtu wa mashambulizi. Unapambana naye wewe miaka nenda miaka rudi, miaka dahari miaka kamari. Yani ukiamka asubuhi kakutupia jini la kushoto, ukienda ukipata kazi kakutupia, ukisoma shule kakupiga, ukiwa unaendesha hata gari mwenyewe, sasa unakwenda kazini, unakwenda mikoani, umepigwa kitu, umeingia mwenyewe kwenye lori, roho imekatika. Kumbe nini? Tayari yeye hana imani tena na wewe. Lazima watu hawa tupambane nao kwa njia yoyote ile, kwa uwezo wa Allah. Lakini njia tu ya kupambana na mchawi ni njia sahihi, sio kuchukua panga, sio kuchukua kisu kwenda kumpiga. Kuna njia tatu mpaka nne ambazo ziko njia nyingi. Njia ya kwanza, kumnasihi ikiwa umemkuta yale mambo anayafanya live, sio kwa kuambiwa na mtu. Njia ya pili, kumuomba Allah akukinge, antaudhu ilaiha, akukinge na shari zake. Inaweza kuwa na shari anaifanya, kwa hiyo ile shari yake ujikinge. Njia ya tatu, ile njia ya nne vile vile kumtegemea Allah na kumwambia Allah, ya Allah, nipe kinga kwa ajili ya hivi vitu vya kichawi huku niliko. Pengine uko mbali, uko Marekani, uko Qatar, uko Dubai, uko katika Misri, uko Djibouti, uko Norway, uko Swaziland.
Anakufata huyu, kituko chake hulali, ukilala tu kashafika, ukilala tu kaingia. Mara unaona nyoka, mara umeota ndoto unafukuzwa na wachawi, mara unaona usiku uko baharini, mara usiku unaona unakamatwa na watu. Yani wewe vituko vya aina mbalimbali anakuletea. Akasema yaabuduna al-asnama wal-qawaqib, kuabudu masanamu na kawakib na nyota. Mchawi kituko chake kikubwa ni kuabudu masanamu. Anaabudu sanamu vipi? Wachawi wanakuwa wana visanamu vyao wamevitengeneza, wanavivisha kama shanga, wanavivisha vitu, ni mizimu ile tunaona katika picha mbalimbali. Kwa hiyo vinawekwa pale katika ile sehemu yao ya uchawi. Kwa hiyo wakifika wale wachawi, iwe usiku iwe mchana, wanasujudu kukiabudu kile kisanamu. Walqawakib, na nyota, wanaabudu zile nyota, kama hizi nyota tunazoita ithnatu ashara sayaratul qawaqib, zile nyota 12 zinazotoka kuanzia asubuhi mpaka saa 12. Unapoamka asubuhi kuna mizunguko ya nyota ndani ya masaa 12: Qamari, Zuhura, Utaridi, Shamsi, Zohali, Mirihi, sawa, Mushtara zile. Kwa hiyo zinapozunguka ndani ya masaa 12, mchawi huzitegemea, hamtegemei Mungu, huzitegemea liyanfaa wa yadhuru, katika manufaa yake na katika yadhuru ya katika madhara yake na manufaa yake. Manufaa yake ni kanini? Mchawi anatumia manufaa ya hizi nyota kwamba anajua huyu ninayetaka kumroga, si yuko London huyu, si yuko Marekani, si yuko Norway, si yuko Italy, saa fulani nikifanya itamfika kule, itamuingia kwenye mwili wake, ndo manufaa yake hiyo. Saa fulani nikitoka usiku saa 8 nafika Omani saa 8:15 labda, naenda chumbani kwake, nampiga nampiga nampiga, namchanja, namtisha, namchanja mwili mzima, naondoka. Nikisha kuondoka nihakikishe kabla saa 9 niyo nishatoka pale. Kwa hiyo manufaa yake, lakini wa idharar, na madhara yake kwamba hawezi hofu saa ile atagundulikana. Si tunaona watu wanaanguka na ungo, si tunaona watu wanakamatwa kwa sababu wameonekana katika mambo yao, wanataka kufanya jambo baya, wamejulikana, tunaona. Kwa hiyo anajua saa ile hawezi kufanya saa ile, kwa sababu saa ile akifanya linaweza kumpata dhara au akaonekana. Kwa hiyo anatumia alkawakib wal asnam, na hayo masanamu katika kuabudu, ndio vituko vyao kuabudu yale masanamu, sawa. Lakini nasema vile walladhi, lakini jambo lingine, annasu artallu kama yadhara bihi, watu wengi wamepata madhara ya wachawi au madhara ya masuala ya kichawi kwa sababu ni mambo ambayo yamewadhuru. Yani uchawi ni kitu ambacho kinakudhuru wewe kwa sababu kikisha kuingia kinaleta mitihani. Lianna sihri, kwa sababu uchawi jimayatun au jasabi qatlu. Uchawi wakati mwingine ni sababu ya wewe kupata maradhi ya kuuliwa, yani maradhi ya kufa, yani kitandani unaweza kufa. Lakini akasema shekhe, kifo hichi ad-dimai fil qatl, kifo cha mazingira. Dimai al-qatl, kifo cha mazingira kinafahamika. Kwa mfano, mchawi akitaka mgonjwa wenu ili amfanyie fitna, maana tunaita fitna, ili nyie muone amefariki, anachofanya mchawi, kama mtaa ule umezikwa maiti leo, kwa mfano kuna maiti labda imezikwa leo, au atakwenda katika kaburi lolote ambalo maiti ndo kwanza mbichi. Akifika pale ana fimbo yake mchawi, asfatal aribu tunaita fimbo ya kichawi. Asfatal aribu ile ina maneno kaiandika, alafu analipiga lile kaburi la yule mtu aliyezikwa leo, yani mbichi, anaipiga ile kwa maneno maalum, anatamka maneno yake pale. Halafu akishakupiga anatoa fremu ya yule mtu aliyezikwa pale. Anaitoa vipi fremu hiyo? Ndio kituko cha wachawi hicho. Anaitoa ile fremu, anaibeba mpaka hospitali, iwe Muhimbili, iwe Hindu Mandal India, iwe hospitali yoyote ile, anakwenda anatupa ule mwili kwa yule mgonjwa wenu pa. Sasa yule mgonjwa wenu anakuwa amevaa mwili wa yule maiti. Yule mgonjwa amevaa mwili wa yule maiti.
Sasa ule mgonjwa ataanza kuhangaika, ataanza kuhangaika mpaka pale anaweza akafariki pale katika njia za mazingira. Mkamzika. Baada ya kumzika yule mgonjwa, mkawa mnamuona nyie tena, wengine wanapandisha wanamuona, mimi nimemuona huku, mimi nimemuona huyu, mimi nimemuona baba kaja leo, baba hajafa, si hivi na hivi na hivi. Kumbe mchawi ameleta mazingira ambayo mazingira yale ni mabaya, na watu wengi sana wanafanyiwa katika hila hizi. Hujai kwenda kwenye maziko unaona watu wanalia, kuna wengine wanapandisha mashetani, hajafa huyu, wanazungumza Allahu yaalam, Mwenyezi Mungu ndio mwenye kujua, sababu tunajua sisi kwamba mauti yanasababishwa na Mwenyezi Mungu. Lakini katika wanachuoni wanasema uchawi wa kuumiza watu katika maiti upo. Kwa hiyo ni kituko kikubwa ambacho kinakuja katika njia hiyo. Wadhahaba malikin, wanatumia hawa almaliki sihri, wale wafalme wa kichawi. Nikisema maliki si ni wale majini wakubwa wa kichawi. Kwa mfano, kuna kitu mchawi anatumia kinaitwa raihatu sihriya, safari za anga. Safari za anga ni zipi? Safari za anga ni zile safari ambazo mchawi anaweza kutoka state kwenda state, akatoka bilad kwenda bilad, akatoka mji kwenda mji mwingine. Kwa mfano, anaweza akatoka hapa mchawi Afrika akaja Marekani bilahadhatan waida, kwa sekunde moja. Kwa hii raihatu sihriya, hii safari ya anga ina maandalizi yake ambayo anayafanya ili kukufata wewe, na akija kwako wewe umuoni, anaingia chumbani. Wengine wanatumia fagio. Umeona katika mchezo wa Harry Potter. Harry Potter ni filamu, lakini asilimia, mimi nasema kwa sisi tunaojua elimu za kichawi na kijini, asilimia 70 ya ule mchezo wameangalia vitabu vya tiba vya zamani na vitabu ambavyo vinavyohusiana na masuala ya kichawi. Wametoa baadhi ya klipu mle zina uhakika 100%. Kwa mfano, kutumia raihatu sira, kutumia fagio, wachawi wanatumia fagio, kutumia ungo wanatumia ungo, kutumia hewa wanatumia hewa, lakini na matamshi ya kuuvuta ufagio ukaja. Fagio ya mchawi inavutwa kwa matamshi, na inapokwenda juu, inapopaa, matamshi ya kuishusha chini. Subhanallah, kuna matamshi yake. Yani hao jamaa mapilot wamesomea upilot. Pilot akifika sehemu ndege inashuka chini, anashusha mwenyewe bonyeza, inakwenda chini. Sisi tunapanda ndege tunaona inakwenda wenyewe. Basi na mchawi vile vile anaruka juu katika nyumba yako, nyumba fulani, kwenye nyumba ile akitaka ashuke anashuka kwa matamshi maalum. Kituko chingine hicho, anashuka anashuka, anaingia, anakupiga na kuharibia watoto, kama anafanya zinaa, anamwaga maji, anaweka damu, mara mnasikia harufu, mara mnasikia sauti, mara mnatishika, mara huyo huyo mnakimbizana, tayari ameingia katika nyumba yako. Kwa hiyo wewe unatakiwa kujitibu na vituko vyake vyote hivi ninavyovielezea na nitakavyovielezea. Kama una matatizo haya kufuatwa na hawa mabwana, basi lazima ufike ofisini kwetu Tandi wapi, Vikindu Magogo Matatu, lakini vile vile ufike hapa Kigamboni kwa fundi baskeli. Kwa hiyo kituko kile kinakuja katika masala ya maiti, na maiti mnakwenda kuzika nyie la ilaha illa Allah, kumbe mnazika nini? Mnazika gogo. Wanasema wenyewe, wanasema kuna nyimbo yao wanasema kwamba usilie, ukilia kutamtoa mwanao wa kwanza. Babu Juma usilie, ukilia kutamtoa mwanao wa kwanza. Yaani Babu Juma kaingia uchawini, katolewa mkewe. Anaambiwa ukilia tena tutamtoa mtoto wako wa kwanza. Yaani faida ya kuingia uchawini ni kutoa watu, kutoa ndugu zako, ni mambo ya ukatili, ni mambo ya haram, yani imani imekutoka. Na hapo basi ubaya wa uchawi utatoa wewe, mwisho saini ya mwisho ni kujitoa wewe mwenyewe, hakuna chengine. Tushawashuhudia sisi watu kule kwetu Zanzibar, baadhi ya watu walikuwa wakitoa ndugu zao wewe, lakini mwisho na wao wakaenda. Tunawajua viambo vile tunavijua, sitaki nitaje. Walitoa watu wewe, mwisho na wao wakaenda, sababu saini ya uchawi ni mwisho kudhurubiwa wewe mwenyewe, idharar. Wenyewe wanaita idharar al-yaumi naqidu laka, kwamba leo umefika siku yetu tunakula nyama yako wewe. Utaanza oh, mimi nisameheni, tena utaanza kubakabaka, mara umemtoa mtoto wa jirani, mara umemramisha nani, yani unakuwa huna cha kutoa na unataka ubakie duniani. Subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mungu atulinde na vituko haramu vya ubaya, vya uadui vya hawa mabwana wa kishetani. Lakini kituko chengine anasema Imamu Dhar'i, aksamuha, kuna nyanja mbalimbali ambazo wamezitawala hawa wachawi, aksam, maeneo maalum.
Thamaninatun, maeneo 80. Wasababa dhalika yainuna min aqsamiha, na sababu ya hizo, kwa sababu wamezigawa, uchawi umegawika katika maeneo tofauti, wameugawa. Kuna uchawi wa kulishwa usiku, kuna uchawi wa kutembea usiku, unatembezwa usiku, kuna uchawi wa kuwa upati uzazi, almarbutu unaitwa, kuna uchawi umeitwa sihri uyuni, uchawi wa macho, kufumbwa macho kwamba kinafanyika kitu wewe huwezi kukiona. Ndio sasa hivi hata unaona wale wachawi ambao wamekuja Tanzania, sijui wapi, hata sielewi, wanafanya vitu ayuna nasi biijabahum, wanafanya vitu ili macho yako yanakuwa hayaelewi nini kinachotendeka katika macho yako, kitu kinajificha ayuna nas, katika sababu maalum ambazo wao wanatumia. Biljinni, kutumia mashetani, washayatin, na mashetani, biifsada fil ardhi, kufanya ufisadi katika ardhi, wa idhrara, na kuwatia madhara watu, bilbasharia, watu waliokuwa wema. Yani mtu hajawahi kumchokoza mtu, ana maisha yake mwenyewe, atafuta kazi zake, anatafuta kipato chake na familia yake, tumbo lake linamuendesha mbio, hajui hata atalilisha vipi. Lakini wewe umeamua kijana yule kumharibia maisha huko mtaani au huko kwenye familia, unadhani ataishi vipi? Labda wewe mtu yule yuko Marekani, yuko Qatar, yuko Dubai, yuko Oman, yuko Saudia, yuko Kenya, yuko Rwanda, yuko hapa nyumbani kwetu Zanzibar. Unakwenda kumfanyia uchawi, unamfanyia uadui, haja kukera wewe, unataka wewe upate faida gani? Unataka upate nini wewe kwa ajili ya kumtesa mtu huyo? Kwa anasema wa ifsada bil bashari, ni ufisadi tu katika kuwafanyia watu ubaya, lakini hakuna jambo dhuri ambalo mtu yule anayefaidika kwake. Yuathara bil illiqai, uchawi una athari, mchawi ana athari katika maisha yako, nafsahu, katika nafsi yako, wa huwa ma yastara ani shaitani au biawinati min dhalik, kwa sababu mchawi nguvu yake kubwa ni jini, na wewe jini humuoni, lazima upate usaidizi kwetu sisi, tumkamate huyo bwana na tumkamate huyo jini ambaye wewe anakutesa, na sisi tuna njia zetu za kuweza kupangua huo uchawi, ili mradi huyu asikufanyie idhrar katika kudhuru katika aina mbalimbali. Akaulizwa shekhe katika mada yake hii akasema, kathratun ma yasmaa amma yakumu bihi ashuulatun min a'mali yushahada fi abnai. Akaulizwa shekhe, je, kama mimi nimeathirika na uchawi, tuseme mchawi ananipiga mimi, je, uchawi ule ambao labda mimi nimeupata unaweza kuathiri abnai, watoto wangu? Aliulizwa muallim, akajibu vipi? Naam, akasema ni kweli unaweza. As-saharatun, huyu mchawi yuawinu ala almash'udhatun fi nawi sahar, anaweza kutumia mbinu ule uchawi akaugawa, almashghudhatun, akaugawa matawi, akakupiga wewe baba Kiriof au mama, yale matawi mengine madogo madogo akayagawa katika watoto wako na kizazi chako. Mtoto wako usiku akawa anatafuna meno tu usiku, kumbe yule bwana si anakuja pale anapiga mtoto wako usiku, naona anakula tu, kumbe analishwa nyuzi. Mtoto wako usiku akawa anaenda shule lakini haelewi, kichwa kinamuuma, haelewi, yani masomo hayapandi, kumbe mama anapigwa lakini yule mtoto anapigwa. Mtoto wako ikawa anadondoka shule, mtoto wako ikawa ufahamu wake umedrop. Alikuwa kipasi katika masomo yake kwa ufahamu wa juu, lakini ufahamu wake ukaendelea kushuka kadri siku zinavyoshuka. Lakini wewe mwenyewe biashara yako haipandi, wateja hupati, ukikaa wewe mashaka, unawaza mawazo, kwa nini unatoka na kwa nini usifanikiwe? Hakuna binadamu ambaye duniani Mungu kasema kwamba huyu labda asifanikiwe, lakini kadari ya Allah inabadilisha. Ikiwa Mungu amekufanya uwe fakiri, basi ukimuomba kadari ya Allah inaweza kubadilisha. Mcha Mungu mmoja akasema, inna Allaha kana wa huwa ala ma kana qabla khalqi makana lam yataghayyar an ma kana alima ma kana. Mwenyezi Mungu alikuwa, wala Allah hajabadilika kuwa namna ambayo hakuwa. Anajua yaliyokuwa, anajua yatakayokuwa na anajua yanayokuwa. Laiti hayo yasiyokuwa yangekuwa, basi Allah anajua vipi na namna gani hayo yasiyokuwa yangekuwa. Kuna mambo hayajawa sasa hivi duniani ambayo wewe unayataka. Mwambie Allah, ya Rabbi, nataka gari, nataka nyumba, Nataka maisha yangu yawe mazuri, lakini ya Rabbi, kuna hawa watu wabaya, hawa washirikina mimi wananifanyia dhilli, wananifanyia mitihani, wananifanyia vituko, sina raha ya maisha. Huku nilipo Marekani, huku nilipo Norway, huku nilipo Qatar, huku nilipo United Arabic Emirati, huku nilipo Saudia, niko huku Italy, nateseka na wachawi, nifanye nini ya Rabbi? Basi ibtalu sihri, dua ya kubatilisha uchawi, huenda ikamwangamiza yeye mwenyewe mchawi na zile njia zake au matawi yake yote aliyoyafanya kwako yakawa salama, na ukarudi katika njia ambazo zilizokuwa salama. Na hii ibtalu sihri ni dua kubwa sana ndugu zangu. Hii ni dua kubwa sana ambayo dua hii anaweza akafanyiwa mtu ndani ya siku 7 kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, dua hii ikamsaidia. Dua hii niliwafanyia watu wengi sana. Cha msingi tu, ikiwa unahitaji dua hii, basi hebu bora ufike ofisini. Kwa wale watu wa karibu, fika ofisini kwetu hapa Kigamboni au Vikindu Magogo Matatu, au njoo hapa Zanzibar vile vile na kuwepo. Inshallah utanitafuta kwa namba yangu ya simu ya 0714 65 71 73, 0714 65 71 73. Tuje tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hii dua ibtalu sihri, dua ya kubatilisha uchawi. Dua hii ya kubatilisha uchawi inasomwa ndani ya siku 7 kwa uwezo wa Allah, lakini vile vile ndani ya siku 7, lakini vipatikane vitu maalum. Kuna buhuri shari, kuna buhuri sandarusi, kuna manimani, lakini vile vile ipatikane jauzi, wanaita jauzi, ipatikane na sandarusi na buhuri hizi za zikichanganyika zinakuwa 18. Yule msomaji anawekwa pale chini, anasomewa dua hii. Aliyekuwa mbali sasa linachukuliwa jina lake, inafanywa dua hii, halafu zinatua buhuri hizi kumwambia ya Rabbi, huyu mtu yuko mbali, ya Rabbi, huyu mtu yupo sehemu mbalimbali, tunakuomba ya Rabbi, ana mitihani, ana wachawi hawa wanamfuatilia, tunakuomba ya Rabbi, muondoshee balaa, muondoshee mitihani, muondoshee kila dhima. Basi huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakujalia ukafanikiwa kwa hili. Kwa hiyo hichi ni kituko cha wachawi cha namba 1. Subiri kituko cha wachawi cha namba 2, ili mradi ujue kwamba kwa jinsi gani unaweza kujitatua kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sheikh Salum Damba, napatikana Vikindu Magogo Matatu au Kigamboni kwa fundi baskeli. Namba yangu ya simu ni 0714 65 71 73. Mwenyezi Mungu amenijalia kipaji kikubwa sana katika kuondosha uchawi na kuwaangamiza wachawi, na aliyeathiriwa na uchawi anaweza akanitafuta kwa namba zangu hizo insha Allah.